Kesho kuna mechi nzito, Simba dhidi ya Al Ahly. Naona Feruzi anafanya mahesabu ya vidole kuona namna gani Ahly anakwenda kupasuka. Lakini vipi kwa Young Africans? Wao tarehe 30 wana kibarua dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu, Waswahili wanasema kwa udi na uvumba. Ili ni gayagaya ambalo tumeketi wengi kusikiliza yale yanayozungumzwa na Waswahili wenzetu. Naomba kujua wapendwa, nianze kwa Simba, nianze kwa Yanga?
Pamoja pamoja.
Nianze kwa Simba, nianze kwa Yanga? Nianze kwa Simba. Nianze kwa Simba. Feruzi, maksi nyingi zimekuangukia wewe. Tumeyazungumza mengi kuhusiana na hii mechi tangu draw ilipopangwa. Hayawi hayawi yamekuwa. Umeitazama Simba imekwenda kambi, imerejea. Abdelhak Benchikha amepata nafasi ya kukaa vizuri na wachezaji. Ahly, ile kauli mbiu ya kusema wanaitaka nusu fainali wana Simba Sports kumwondosha, inawezekana?
Mimi bwana bado nina mashaka kidogo. Bado wasiwasi upo. Mimi si binadamu shekhe. Mimi ni binadamu. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Ndio maana nakwambia bado mimi nina mashaka. Sio kwetu sisi wala sio kwa majirani zetu. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Hao ambao tunazungumza kutaka kuwaondoa. Sababu lazima tuzungumze mpira, hatuwezi kuna papa. Hao ambao tunazungumza kutaka kuwaondoa, target yao na bajeti yao ni kulibeba tena kombe kwenda kulitetea. Sisi tunapiga hesabu ya kuwafunga kwa Mkapa na tunasema tutaonyesha twende nusu finali, tutengeneze historia kwenda nusu finali. Wakati wenzetu sisi hawatengenezi historia. Sisi wenzetu wanataka kuja kuhakikisha wanalitetea kombe lao. Madhumuni ya wachezaji wa Simba na wa Al Ahly. Wale wa Al Ahly wanawaza nini na wachezaji wa Simba wanawaza nini? Ukishapata jibu sasa ndio utaweza kujua, je, una uwezo wa kumtoa Al Ahly kweli?
Tushikilie kwenye madhumuni, uje utueleze madhumuni yako vipi. Tuje kwa ndugu yangu Konde Boy. Nasikia hapa napenyezewa kwamba wewe ndio Harmonize wa Mbagala. Harmonize wa Mbagala. Wa Mbagala. Ni Harmonize wa Mbagala, kumbe niko sawa. Yanga bwana wana shughuli tarehe 30 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Natamani kusikia huko Mbagala wanazungumza vipi, lakini hapa gerezani wao wanazungumza vipi? Natamani kusikia kutoka kwako Konde Boy.
Kwanza nilishaomba kwa Mwenyezi Mungu kuwa tukutane na Mamelodi Sundowns. Na Mwenyezi Mungu amejibu, tumekutana na Mamelodi Sundowns. Tutakutana. Kwa maana hiyo timu yangu ya Young Africa kwa jinsi ninavyoiona tunawaondoa kwa sababu huo uwezo tunao na tuna uzoefu wa kucheza fainali. Kwa sababu kwa nchi yetu ya Tanzania timu ya kwanza kucheza fainali kombe la CAF shirikisho ni Young Africa. Tofauti na wenzetu Simba hawajawahi kucheza. Wao walicheza kombe la Masudi Abiola. Alikuwa anaoa kule Nigeria akatengeneza kombe la kwake binafsi akawapa kapu Masudi Cup Abiola. Sisi tumecheza kombe la CAF lenyewe original. Na vijana kama kina Mkane wamepata medali. Unaona bwana. Sasa kwa maana hiyo sisi tuna uhakika wa kumuondoa Mamelodi. Uwezo tunao. Uwezo tunao kumuondoa Mamelodi kwa sababu timu yetu ni mzuri na tuna uzoefu kucheza fainali.
Feruzi, Konde Boy bana ameshiba. Unasikia sauti inatoka. Yeye anasema uwezo wa kumuondosha Mamelodi wanao. Wana wachezaji ambao wamefika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini medali pia zipo pale Jangwani. Tuje kwenye madhumuni ambayo yanakupa wasiwasi kwa Simba kumuondosha Al Ahly. Feruzi, ni yapi ambayo yanakupa wasiwasi wa kuona kwamba kazi ya Simba kibarua walichonacho ni kizito zaidi, lakini nini wafanye? Nini wafanye ili wajipapatue kwenye mtego ambao wewe unahisi bado hawajanasuka mpaka hivi sasa?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisema nini wafanye, mimi nawashauri mwakani.
Sio sasa hivi.
Sio kwa sasa hivi. Nashauri kwa mwakani viongozi wangu walete wachezaji.
Sio vizuri kwamba walete wachezaji ambao sasa tutakuja kuja kupambana, kwa sababu unajua kuna watu wanashindwa kunielewa kitu kimoja. Hiki kikosi ambacho nakiona sasa hivi hiki, na kila siku nakuwa nakwambia kitu kimoja kwamba tuna misimu mingapi? Minne. Huu ni msimu wa 5, tunakwenda robo finali. Kikosi ni hiki hiki. Alafu nakumbuka nikwambia kitu kimoja kwamba jaribu kuchunguza kwamba kipindi cha nyuma, angalia aina ya wachezaji ambao tulikuwa tunao, walikuwa katika fomu nzuri, lakini bado walishindwa kutuvusha hapa. Wachezaji hao kwa sasa hivi wale wengi wameshachoka. Alafu mbaya zaidi sasa walishindwa kutuvusha kipindi kile wakati tukiwa na timu ambazo kwamba hazikuwa na ubora hivyo sana. Je, watakuja kutuvusha katika timu ambayo ni bora kiasi kile? Sasa mimi kama binadamu mwenye akili zangu timamu lazima niwe na mashaka kwamba bwana sawa ya Mungu yapo. Mimi sikatai kwa sababu kwenye mpira ya Mungu anakuwepo. Inaweza ikatokea kweli bwana papa tupapatu tukafika pale tukakaza tu nyuma, Mungu akatusaidia kwa sababu kwenye mpira ipo. Lakini ukiwa na akili timamu, kabla ya kusema tunawaondosha, kwanza lazima urudi uangalie kikosi chako. Ndivyo jinsi tuliumbwa sisi binadamu. Ukimwona binadamu anakwenda bila kufikiria, hata mnyama huwa kuna wakati mwingine anakwenda anafikiria. Wakati wanaanza kusema kwamba wakija sisi tunawaondoa watu wale, lazima urudi nyuma kwanza uangalie, je, kikosi ambacho ninacho ni kweli tunaweza tukawaondoa? Sasa kama utakuwa kikosi kile huna, lazima uanze kuwa na mashaka. Sababu unajua mimi sio mpaka mafuta. Muone bwana, mimi kukaa kwanza kupaka paka mafuta au unajua hii ni Simba yangu, nikisema vibaya sio mimi nazungumzia wachezaji, zungumzii Simba yangu kwa sababu mchezaji anaingia na kutoka. Lakini Simba inabaki, yani ile Simba inabaki, mimi napenda mimi moyoni tu. Lakini wachezaji wataingia watoka. Ndio maana kuna wachezaji wengi pale Simba wameingia na wametoka, kuna viongozi wengi pale wameingia wametoka. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kwa sababu ya kumnufaisha kiongozi wakati mimi naumia, au siwezi kumkumbatia mchezaji wakati mimi naumia. Hivi leo wanasema pale kuna kiungo punda, si ndio namzungumzia?
Mzamiru Yassin.
Mpaka leo Simba wanatafuta namba 6 watafuti.
Mna shida namba 6.
Na mpaka leo bado tumekwama. Lakini hapo hapo ukiwaambia mashabiki wakwambia wewe acha, kuna kiungo punda akiingia uwanjani watu hawamuelewi. Huyo kiungo punda sikia watu wanamsifia ukunja, lakini akiingia kiwanjani watu hawamuelewi, kwambia bwana Simba bwana tatizo namba 6. Wanakwambia tuna Kanouté, lakini Kanouté akiingia uwanjani watu bado pia hawamuelewi. Wana ngoma yule. Bado watu hawamuelewi. Lakini ukija kunja watu wanamsifu, yule hatari. Sasa tunakuwa na wanafiki.
Hata Baba Kalsal bado haeleweki kweli jamani.
Hana uwezo, tusidanganyane.
Kumbe
Na ndio maana unakuta ile Simba inapiga kirahisi tu pale katikati tu. Unajua wale mabeki wao wanafikiwa kirahisi kwa sababu pale katikati hamna kitu. Sio ngoma wala sio wewe. Umeona ina katika katika tu ile timu. Sasa lazima mimi niwe na mashaka. Mimi nikiwa na mashaka unajua mimi naangalia mpira. Mimi siangalii kusifia mchezaji. Na ndio maana mpaka leo kuna wengine wakiulizeka kuhusu Chama na kuwa na mashaka, afu anajiuliza kwa nini unakuwa na mashaka? Naambia kwa sababu kuna mechi ngumu nikiziangalia anipi kile ninachokitaka katika mechi ngumu ambazo zenye maamuzi magumu kama watu watagongana kweli kweli, anipi. Na bakije kumkumbatia bado nahitaji kwamba kushawishi uongozi uniletee kiungo namba 10 ambaye kwamba na yeye akikuta kwamba kuna ngoma ngumu na yeye anaingia kwenye ngoma ngumu anaicheza vizuri. Lakini sasa leo ukiwaambia watu kwa sababu wana mahaba tu, mtu akwambia wewe acha. Bwana Mzamili acha, wewe Mzamili wewe kuna kiungo kama yule, yule kiungo punda. Atumweke uwanjani, jamani namba 6 si hatuna. Sasa unakaja na mchezaji katika mfumo huo. Sasa tukikaa tunazungumza ukweli. Na mimi kazi yangu ni kuzungumza ukweli. Ndio maana kwamba kesho unaweza kwenda pale kwetu ukampige. Sio hata wengine wanatabiri si 3, wengine wanatabiri 4, tayari washaanza kuwatabiri. Na hii ni kwa sababu tunatoka kwenye mpira tunaingia kwenye imani zingine za kipumbavu ambao tuna imani kwamba ndio zitakwenda kufanya kazi pale taifa.
tushikilie hapo Konde Boy, tubaki kwenye kauli ya rais na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, kwa maana rais wa Young Africans alihojiwa akasema kwamba fainali anaiona Mamelodi pamoja na Ahly ambao wao wanaanza karata yao kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa maneno anayozungumza Feruzi, tusalie kwenye yale aliyozungumza Engineer Hersi Said au tutoke kwenye kile alichokizungumza?
Engineer alikuwa anawadanganya kwa sababu hata mara ya kwanza alisema kwamba nia yetu kubwa tuishie kwenye makundi. Lakini tumefika robo. Yaani tunawadanganya ili na wao wabweteke. Kwa sababu sisi mpaka sasa hivi tunategemea ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ligi ya Tanzania tumeshamaliza tayari. Huku tumeshamaliza kwa sababu timu zilizobaki nyingi ni madagaa. Unaona bwana? Ligi ya Tanzania tumebakisha mechi kama 10, lakini kiangalia mechi ambazo zimebaki tunacheza na dagaa.
Ndio maana sasa hivi tumewekeza sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, tumuondoe Mamelodi, tuendelee na safari na fainali tutafika. Sababu niliomba tukutane na Mamelodi, kweli tumekutana naye, na hata sasa hivi nasema tena yule tunamuondoa kwa sababu timu tunayo.
Mlimtaka Al Ahly mkakutana naye kwenye makundi na mlitamani kuonyesha watu Ahly anafungwa vipi.
Unajua udhaifu wa Mamelodi kwa mtu anayejua mpira kama mimi nimeshawajua na siwezi kuusema kwa sababu watu wengine wapo South hapa wanajua Kiswahili, wanaweza kwenda kuambia, lakini Mamelodi wana udhaifu mkubwa sana ukiangalia timu ya Yanga jinsi wanavyocheza. Mamelodi na udhaifu mkubwa. Yanga atatumia na
Unataka kuniambia kwamba hiyo ndo sababu ya wao kutuma ma match analysis mapema zaidi?
ndio maana anatuchunguza sana sisi kwa sababu anatujua sisi tunacheza mpira wa kasi, wao wanacheza ule mpira pasi ndogo ndogo fupi fupi. Sasa nafasi hizo tutatumia sisi, tutawafunga. Uwezo huo upo kwa sababu tunaweza, na tumeahidi timu zozote za watu weusi wanaoishi Afrika tutawafunga goli 5, Waarabu tutawafunga goli 4 kulinda rangi ya kiongozi wetu.
Ndo mpango huo.
Watu weusi watafungwa goli 5 kama kina Simba walivyofungwa, lakini Waarabu watafungwa goli 4 kwa kulinda rangi ya kiongozi wetu.
Mama. Bana, muda unatutupa mkono. Saa 2:15 tunatakiwa tuishie hapa. Tuambie sasa lipi unalo la kuzungumza na wadau wa michezo, wana Young Africans? Tunajua pale ni free, ni kwenda tu. Lakini kwenye game ya kesho una lipi la kuambia wana Simba?
Pale sisi taifa hatuendi, tumeshalipa hela. Kwa sababu uongozi wakishatoa hela, CAF wamepewa hela, TFF, ulinzi wamelipa. Kwa maana hiyo hatuendi bure. Hela zimechukuliwa katika makao makuu, kaunti ya Yanga imechukuliwa hela, tumelipa. Pale hakuna anaenda bure. Sisi tumeshalipa, tunaenda, lakini waliolipa ni uongozi. Lakini nashangaa watu maskini wanawajadili matajiri wanapotumia pesa zao.
Kwa hiyo wanawajadili je?
Maskini ana shida sana. Akikuona unakunywa soda, usinywe soda hiyo ina kemikali. Ndio hao maskini leo. Kwa nini wanaingia bure? Kwa nini usitoe sadaka? Wewe unajua tajiri hizi pesa kazipata vipi? Hayo ndio matumizi ya tajiri. Sasa maskini huwa anampangia tajiri matumizi kwa nini? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tajiri akitumia pesa mwache atumie, zile ni za kwake. Sasa maskini anapanga, wewe kwa nini usitoe sadaka? Kule sijui kuna njaa kule Somalia. Hapana kitu kama hicho. Tajiri mwache pesa tumie kwa sababu anazo.
Mbona ile wameshindwa kulielewa mapema kwamba tajiri mwache atumie vile atakavyo?
Maskini siku zote huwa na majungu. Na wanaosema kwa wameingia bure sijui ndio hao maskini wenyewe, kwa sababu wao hawana uwezo wa kuwaingiza mashabiki wao na wanachama bure, hawana hela. Ndio hivyo tatizo, maskini tatizo lake ndio hilo. Kila kitu yeye kwake ni kemikali.
Feruzi, maliza, muda umetutupa mkono. Unawaambia nini wana Simba Sports kuelekea game ya kesho?
Kwanza mimi nataka nimjibu kwanza huyu bwana kidogo. Namjibu kidogo tu. Sawa bwana. Yaani unajua kwamba sisi uongozi wetu umeshindwa kutulipia kwa sababu wanaamini kwamba wana Simba walio wengi maisha yao yako juu. Yaani sisi tuna maisha na viongozi wanajua kabisa kwamba sisi Simba tuna maisha. Sasa kwa nini watuchangie wakati sisi tuna maisha? Maana sisi ndio tuwachangie wao viongozi. Sasa hawa viongozi wao wanawajua kabisa kwamba hawa Yanga hawana kitu. Hawa wakiwaita hawaendi pale taifa. Sasa tufanye nini? Tuwape bure ili wapate kuja. Lakini sasa sisi tuna hela. Sasa mtu mwenye hela anapewa msaada. Hawa wanapewa misaada kwa sababu hawana kitu.
Msa
Na ingewekwa 5,000 ngosingewaona pale. Sasa watu tuangalie sisi kesho 5,000, hata angeke 20 kesho ingetuona tumejaa tu. Lakini hawa hawana kitu. Na ndio maana kuna kipindi walikuwa wanaitwa sio wala miogo, wanapiga kelele tu pa. Umeona? Kwa sababu viongozi wao wanajua kabisa kwamba hawa wala miogo wanapiga tu kelele tu. Lakini sisi ni matajiri, sisi tuna hela bwana. Sisi tuna hela. Umeelewa vizuri? Na ndio maana kutoka kwamba viongozi wakasema tuweke 5, tulikuwa kwenye mkutano kutoka kwamba wekeni 10, wakasema kwa sababu wenzetu wameingizwa bure, tukiweka 10 ndio tuna hazi yake sana, tuweke 5. Ndio tukaweka zake 5 pale.
Konde Boy Harmonize anakuambia maskini shida yake anaona kila kitu kemikali. Na kutokea hapa gerezani sie tena hatuna la ziada, tukutane kesho Benjamin Mkapa. Asalamu alaikum.